Tunapinga sana utekaji.
Baada ya kufa nabia.
Maadhimisho ya kuuawa kwa mjukuu wa Mtume Hussein yamefanyika mkoani Arusha, huku jamii ya Waislamu ya Washia zaidi ya 1000 kutoka maeneo mbalimbali wakifanya maandamano kuanzia katika maeneo ya Eso hadi Bondeni mjini kati kwa lengo la kupinga ukatili, mauaji na unyanyasaji hapa nchini na duniani kwa ujumla. Shehe Abdurazaki Amiri Juma, kiongozi wa msikiti wa Zahara, amekemea matukio mbalimbali ikiwemo ya utekaji, ambapo ametaka uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ufanyike kwa uhuru na amani, ambapo katika tukio hilo wamechangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha chupa 43.
Mimi naitwa Sheikh Abdurazaki Amiri Juma. Leo tumekutana hapa katika maandamano haya ya amani kwa ajili ya kuenzi tukio la kihistoria la kuuliwa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni maandamano ya amani kwa sababu tunapigania amani na utulivu popote pale katika ardhi hii. Sisi Waislamu tumekutana leo hii kuitangazia dunia kwamba tunapinga ukatili, vurugu na fujo kwa viumbe wote na binadamu wote. Tunapinga ukatili dhidi ya watoto, wakina mama na wazee na vikongwe. Maandamano haya ni kwa ajili ya kutetea amani, na hasa sisi wa Tanzania wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi, tunataka kuwaambia Waislamu na walimwengu wote kwamba Waislamu ni dhidi ya vita, vurugu na ujambazi na ukatili. Tunawaomba Watanzania kupitia maandamano haya ya Imam Hussein kwamba uchaguzi wa mara hii uwe ni uchaguzi wa amani, tushikamane na kila mmoja aweze kufikisha sauti yake kwa utulivu na amani na pasiwepo na vurugu. Na tunawaomba vile vile Waislamu na wasiokuwa Waislamu wasishawishike kwa sababu za kidini kuweza kufanya vurugu katika nchi yao, kwa sababu watakaoumia ni watoto, wakina mama na wengine. Haya ni maandamano ya kibinadamu yanayomhusu kila anayepinga uhayawani. Katika nchi yetu tumegundua kwamba viongozi wa kisiasa wanaweza kutoa kauli za uchochezi, kauli za kibaguzi, na wanaweza kuchochea maandamano ya fujo kama tunavyoona katika nchi za jirani. Tunataka kusema kwamba ulimi ukitumika vibaya unaweza kuleta uharibifu katika nchi.